Mambo uko poa? Karibu tena ndani ya YouTube channel yetu. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao, lakini kwa sasa nimekusogezea story ambayo inamuhusu mume wa Queen Darleen, Bwana Ishaka Mtoro. Kama ambavyo unafahamu, kuna mengi sana ambayo yanamuhusu Queen Darleen, mume wake pamoja na bi mkubwa wake. Lakini sasa kwa mara ya kwanza nimekuletea habari njema kutoka kwa Bwana Ishaka Mtoro. Amekiri wazi kwamba mke wake Sabra Mami the Brand ni mjamzito, na Mwenyezi Mungu akijalia mwakani Sabra naye pia atajifungua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemfuta machozi Sabra katika kile kilio chake ambacho alikuwa akilia muda mrefu kwamba mimi sina mtoto, watu wanamcheka, Queen Darleen anamtambia. Hatimaye Mwenyezi Mungu amemjalia pia Sabra amepata ujauzito. Na kwa mujibu wa mume wake anasema yuko bed rest, yani amepewa mapumziko kwa ajili ya kulinda ujauzito wake usije ukaharibika tena. Jana katika makao makuu ya Wasafi Media palikuwa pana matukio yalienda kuzinduliwa, ikiwepo na ile nani yao ya tumewasha Wasafi Tour, lakini pia wakatangaza mtangazaji mpya na vitu vingine. Katika miongoni mwa watu ambao walihudhuria katika ile hafla iliyofanyika pale Wasafi ni mume wa Queen Darleen, Bwana Ishaka Mtoro. Sasa Ishaka alibahatika kufanya interview. Alipofanya interview aliulizwa kuhusiana na yale ambayo yameendelea kutrend katika mitandao na kile ambacho mke wake alikizungumza. Kama unakumbuka, nilikuletea story ya Sabra ambapo alizungumza Sabra akakiri kwamba mume wake amemnyang'anya akaunti yake ya Instagram, ameihack. Kwa hiyo Sabra hana uwezo wa kuingia katika ile akaunti, lakini pia akazungumzia kuhusiana na yeye kupata mtoto, akazungumzia namna ambavyo hawezi kuelewana na Queen Darleen mpaka anakufa. Alisema hataki maelewano na Queen Darleen kwa sababu ukewenza si kitu kizuri. Sasa ikabidi watu wamuulize Ishaka, haya anayoyazungumza mke wako yana ukweli kiasi gani? Na kama ni kweli, kwa nini umeamua kuhack akaunti ya mke wako na unamfanyia hivyo kwa sababu gani? Mbona Queen Darleen hujahaki akaunti yake alafu Sabra una haki akaunti yake? Uone unamnyima uhuru bi mkubwa. Akasema mimi sijahaki akaunti ya Sabra, anayo kwenye simu yake, sijui kwa nini mke wangu alizungumza hivyo. Akasema kabisa mimi sijahaki akaunti yake kwa sababu mimi ndiye niliyomfungulia na mimi ndiye ninajua ile akaunti inaenda vipi. Kwa hiyo akisema kwamba nimeihack atakuwa ananionea. Kiukweli sijahack akaunti yake. Ilikuwa ni kauli ya kwanza kabisa ya Ishaka kuweza kujibu. Akaulizwa pia vipi kuhusiana na mtoto wako Balqis anaendeleaje? Akasema alhamdulillah, Balqis anaendelea vizuri na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia mwakani Balqis atapata mdogo wake. Watu wakajiuliza, kwa Queen Darleen tena? Mbona tena sasa itakuwa haraka? Akasema hapana, bi mkubwa ni mjamzito. Hapo ndipo ambapo Ishaka amekiri wazi kwamba Sabra ni mjamzito. Akaulizwa Sabra tena, mbona Sabra alipoulizwa kwenye interview ambayo ilipita alifanya, alisema hana ujauzito, tena amerudia karibu mara 5 kwamba mimi si mjamzito. Vipi leo wewe kama mume unaweka wazi? Akasema kama ameamua kukataa katika interview ni sawa, ni matakwa yake, lakini ninachokijua mimi Sabra ni mjamzito na mwakani Mwenyezi Mungu akijalia Sabra atajifungua. Tukumbuke tumebakiza mwezi mmoja kufika huo mwakani ambao Ishaka anausema mwaka 2021. Akasema ndiyo ni mwezi mmoja, lakini mwakani miezi ya hapo katikati basi Sabra atajifungua. Na akasema kwamba ni kweli Sabra na Queen Darleen walipata ujauzito kwa pamoja. Kama unakumbuka ni story tulishakuletea. Akasema lakini ujauzito wa Sabra uliharibika. Sabra amekuwa na tatizo la mimba zake kuharibika. Amekiri wazi kabisa mume wake, akasema Sabra amekuwa na tatizo ujauzito wake mara kwa mara, sio kwamba habebi ujauzito, anapata mimba inakaa wiki mbili, inakaa muda fulani inaharibika. Kwa hiyo inavyoonekana katika mfumo wa uzazi wa Sabra kuna tatizo. Kwa hiyo anasema anashukuru Mwenyezi Mungu wamelishughulikia lile tatizo, hatimaye Sabra amepata ujauzito. Kwa hiyo mwakani inshallah Sabra pia ataitwa mama. Akaulizwa tena, sasa mbona labda hajaposti nini? Akasema hapana, mimi nilimzuia mke wangu kuposti ujauzito wake kwa sababu anavyoposti kuna watu wana husda, kuna watu wana roho mbaya, wanaweza wakamfanyia vitu vibaya. Ukizingatia Sabra yuko bed rest. Yani bed rest ni unakuta mtu anakuwa ni mjamzito lakini ana matatizo. Kwa hiyo unakuta mara nyingi hospitali wanamwambia apumzike. Wengine hata huwa wanazuia kabisa kufanya kazi. Na ndicho ambacho amekijibu Ishaka. Akasema yani hata kupitia akaunti yake ya Instagram anaacha kuposti posti hivyo, na nilimwambia asiwe anaingia ingia sana Instagram kwa sababu atakutana na vitu vitamuumiza roho, na unajua moyo ukishauma inapelekea huko mfumo wa uzazi Vinavurugika, ujauzito wake unaweza ukatoka tena, alafu akaendelea kulia kwamba oh, mimi imekuwa kila siku wa kuharibu mimba. Kumbe kuna mengine anaweza akayazuia na akalinda ujauzito wake vizuri, kwa mujibu wa Isaka, kitu ambacho amesema. Kwa hiyo Isaka amesema kwamba alimzuia Sabra kuposti ujauzito wake Instagram. Sasa watu wakajiuliza, kama umemzuia kuposti, kwa nini wewe leo umeweka wazi kwamba ni mjamzito? Uoni pia hata wale watu wenye husda kama msemo wako kwamba wanaweza wakamfanyia ukatoka, si wamesha kusikiliza hapo? Kwa hiyo hapo alikosa jibu, lakini tayari ameshatupatia habari kwamba bi mkubwa pia ni mjamzito, na amekiri wazi pia bi mkubwa ujauzito wake uliharibika kipindi kile Queen Darleen anamchamba, kama mnakumbuka, kwamba oh, unaleta ujauzito kwenye Ruby Rings, sijui una ujauzito unaweka manguo sijui nini. Kumbe ni kweli naye pia alishika ujauzito, lakini haikuwa riziki. Na anasema sio mara ya kwanza, amekuwa akishika mara kwa mara, ujauzito unaharibika. Na mara nyingi mtu ambaye ujauzito umeharibika waga ni haraka sana kupata ujauzito, au mtu ambaye ametoa ujauzito mara nyingi sana, yani unatoa, unaweza kushangaa baada ya miezi miwili ukapata ujauzito, kwa sababu kile kizazi kinakuwa bado kipo wazi. Umeona? Kwa hiyo ni haraka kwa Sabra imekuwa kupata ujauzito. Lakini pia Isaka ametufahamisha kumbe mtoto wa Queen Darleen sio mtoto wake wa kwanza. Isaka ana mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Fahad, ni mtoto wa kiume. Anasema alimpata before hata kumuoa Sabra. Katika ujana wake, zile mechi za mchangani, akabahatika kupata mtoto wa kiume. Ni vile tu amposti kwa sababu mama yake na yule mtoto hataki maisha ya mitandao, anataka maisha ya private. Kwa hiyo Isaka amekiri wazi kwamba ana mtoto, si kwamba eti Queen Darleen ndo kamfuta machozi kama ambavyo wengi tulikuwa tukifahamu. Amesema hapana, ana mtoto wa kiume mkubwa tu, mkimuona watu mtashangaa, kwa sababu ukizingatia yeye na Sabra wana muda mrefu sana katika ndoa, miaka huko, lakini yule mtoto alimpata before hata kumuoa Sabra, umeona? Kwa hiyo ana mtoto tu mwingine wa kiume, huyo Balqis amekuwa mtoto wake wa pili, na Mwenyezi Mungu akimjalia Sabra akajifungua salama atakuwa mtoto wake wa tatu. Hilo pia ameweza kutufahamisha na kuliweka wazi. Lakini kitu kingine ambacho Isaka aliweza kujibu ni kuhusiana na ni kweli aliamua kumuoa Queen Darleen kwa kuwa Sabra hazai, ndio ikapelekea sababu ya kuweza kumuoa Queen Darleen. Akasema hapana, yeye amefuata misingi ya dini kama ambavyo inasema kwa atakayejiweza basi aoe mke zaidi ya mmoja, na yeye anasema anajiweza kuwahudumia, kwa nini asiweze kuoa? Hiyo ndio sababu ambayo ilimpelekea akamuoa Queen Darleen, kwa sababu ukisema kwamba kwa sababu Sabra hazai, mbona yeye tayari alikwisha kuwa na mtoto huyo Fahadi wa kiume. Kwa hiyo aliamua tu kumuoa Mwanahawa kwa sababu anajua ana uwezo wa kuwahudumia kama wake zake wote wawili. Hata haya maneno ambayo yameendelea kutrend katika mitandao sijui nini, ni saa nyingine anayachukulia tu kawaida, kwa sababu ukizingatia Sabra moyo unamuuma mume wake kuoa, lakini pia Sabra amekiri wazi hatoweza kuja kuelewana na Queen Darleen maisha yake yote, ila Isaka akatufahamisha kwamba kumbe Sabra pia alipokea kwa moyo mmoja taarifa ya Isaka kwenda kumwoa Queen Darleen. Kwa pia alitoa ruksa, ila wivu kibinadamu lazima uwepo. Hata Isaka amesema, unajua mtu ni mume wako, ulikuwa ushazoea unalala naye kila siku, lakini sasa hivi mnaanza kupangiana zamu na mtu mwingine, na ni kihaki na ni halali. Kwa ile kitu lazima Sabra iweze kumuumiza. Anasema alivyomfahamisha mimi nataka kuoa, Sabra alikubali kabisa kwa moyo mkunjufu na akamridhia, ila kibinadamu wivu lazima uwepo. Na ni kweli, wewe tu mpenzi hamjafikia hatua hata ya kupelekana kwa wazazi, hamjatoleana sijui mahari, hamjavishana pete ya chochote kile, ila mwenzangu ukijua tu anakaa mwanamke kengine huko, ui, roho kwanza inauma. Yaani unatamani moyo upasuke, kwa nini ana date na mtu mwingine na mimi nipo? Unajua usaliti ni kitu kingine tofauti. Sasa ule tu ni usaliti wa wapenzi. Fikiria huyu ni mume tena hafanyi usaliti, ameamua kuoa moja kwa moja. Yaani unaishi unajua kabisa mume wangu hizi huduma anazonipa za kimahusiano kuna mtu mwingine huwa anamhudumia pia. Yaani unajua ile nafsi inakuwa, yani unakuwa, yani kiukweli moyo lazima utaumia. Hiyo iko wazi, si kwa Sabra peke yake, mwanamke yoyote yule. Hakuna mwanamke ambaye anafurahia, labda wale ambao yeye mwenyewe amemchagua kabisa na mwanamke mume wake kumuoa. Kuna watu wengine anaenda kabisa anamwambia mimi nataka umuoe fulani, labda wale wataweza. Ni suna ambayo imewekwa, lakini ni suna ambayo inahitaji moyo wa ustahimilivu. Ukiwa wewe wa kuungaunga hivi, mapema unaanza kunani unaanza kuvuruga mambo. Kwa hiyo ameweka wazi pia jambo hilo la kusema kwamba mke wake ndiye alimruhusu kuoa. Kwa hiyo maumivu yapo tu na labda anaweza kuendelea kuwepo maisha yake yote, kwa sababu Sabra amekiri wazi hatoweza kuja kuelewana na Queen Darleen maisha yake yote. Kwa hiyo jambo ambalo limeonekana kama kuwa tofauti ni kwa nini Sabra amekataa kwamba yeye ni mjamzito na mume Mume wake amekiri Sabra ni mjamzito. Hapa ndipo ambapo mambo mengi yamezidi kuibuka. Watu wanasema kwamba au wanatumia huu muda kutrendisha kiki zao ili biashara zao ziweze kwenda vizuri, kwa sababu Sabra anakiri wazi kwamba mume wake amehaka akaunti yake, lakini mume anakataa, au ana kitu ambacho wamekipanga katika familia yao ili kuweza kujitrendisha waendelee kutrendi. Mimi nawe tufahamu, lakini ukweli wa dhahiri Isaka amekiri kwamba mke wake ni mjamzito na inshallah Mwenyezi Mungu akimjalia mwakani atajifungua. Sabra amekataa, amesema si mjamzito. Niambie kwa upande wako, katika yote ambayo umeyasikiliza, una lipi la kusema? Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Asante kwa wewe ambaye umedrop comment yako, na ninatarajia pia kuona comment yako ukatuambia unatufuatilia kutokea nchi gani. Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.